Mimi kwa mwili wangu nilikuwa na matatizo mawili makubwa. Moja ni tatizo la mgongo, mbili ni tatizo lilikuwa kwenye kizazi, na hayo niliona sio mepesi, acha nikimbie huko huko kwenye nasikia anatibika, nende nikatibiwe huko huko. Na ndio ilikuwa chanzo na sababu ya kupanda ndege na kuja kutafuta matibabu huko. Mgongo wangu una muda mrefu sana, niseme una miaka, ni miaka sio chini ya miaka 15 ama miaka 10 na zaidi nafikiri ni hivyo. Mgongo ulikuwa unaniuma sana, siwezi nikaokota kitu chini, na nimepita kumengi sana, lakini nashukuru Mungu. Wiki moja niko Mwanza, lakini najisikia kama vile nimepona. Kama vile kuinama kuokota kitu chini, Kunyanyua kitu kizito, siwezi nikanyanyua.
Ulikuwa huwezi.
Nikinyanyua naumia, nadhani nikanyanyua kwa roho ngumu, lakini naumia. Kutembea nguvu, nasikia sawa vile natembelea kiunoni. Lakini kwa sasa hivi mguu naupiga chini vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Yeah.
Na ni siku 5 ambazo umekaa na sisi, na ndani ya hizi siku 5 umeona kuna tofauti kubwa Kwa hiyo sasa hivi unainama?
sana. Yes.
Mtoto wako amekwambiaje?
Ameniambia mama umebadilika sura.
Umekuwa na sura nzuri, sura ya matumaini.